Yaani kwa wakati huu haitakiwi kabisa hata kunilaumu, japo ndo makosa ya kibinadamu tayari yameshatendeka sasa hivyo. Lakini angalia jambo ambalo nimelifanya ni jambo ni kubwa sana, maana ningekuachia ule mzigo ulikuwa kweli ni mkubwa. Wewe ungeweza kweli kuibeba ile maiti peke yako na ukaizika? Huo msala ulikuwa tayari unakuweka sehemu mbaya sana, na usingeweza kuishi tena ulimwenguni huu. Yaani ungekuwa tayari moja kwa moja wameshakuweka jela. Lakini mimi nimesave hili swala na mpaka saizi hamna mtu yeyote ambaye amegundua hili. Ila kila unapoanza kuzidi sasa mimi kunilaumu laumu, wakati mimi nakwambia lile jambo sikulifanya kwa akili zangu, na nilifanya tu na miamko tu ya mwili wangu, na kama nilivyokuambia, kiukweli mimi kwenye maisha yangu bwana, sijawahi kuaga kutembea na litoto lizuri kama wewe. Kwa hiyo mimi sikujua kama pale naharibu, yaani wewe una tatizo, lakini mimi nikawa naongeza tatizo, lakini mimi nikajua kama ndo nalisolve sasa hivi. Lakini wewe unapozidi kunilalamikia kila muda sasa hapo, wewe mimi unanikosesha amani. Wakati kila muda nakwambia nisamee na jambo ndo limeshatokea sasa hivyo.
Hivi unajisikia vizuri? Unajisikia unachokiongea kwanza? Eh? Au hujielewi mwenzangu unavyoongea tu na bwabwaje?
Na ndio maana nimekwambia unisamee.
Nakusamea nini hapo? Nakusamea nini? Nakuuliza wewe, unajielewa unachokiongea lakini.
Nakielewa, na ndio maana nimekwambia nisamee. Wewe toka muda wote nakwambia nisamee, ujue nimeshajirudi kabisa, najijua kabisa nilichokifanya pale sasa sio ubinadamu sasa hivyo. Ndio maana nimekwambia naomba unisamee, ila unapozidi tu kunilalamikia mimi sasa ndio utaanza kunikera sasa hivi. Kwanza limshahara lenyewe mimi hata hujanilipa sasa hivi. Wewe unategemea lile likazi lilivyokuwa ligumu, mshahara wake inakuwa ni kanyama tu ambako umenipa. Yaani kinyama tu ambacho umekinipa kile ni likazi la mabilioni. Lile ni watu wanachukuliwa special, hiyo kazi ni kama ya mauaji sasa hivyo. Mtu analipwa mabilioni ya pesa ndio anaweza kabeba limaiti. Wewe kunipa tu kinyama chako hicho ndio unaanza kuona kama wewe ndio umenifanyia jambo likubwa, sijui mimi ndio unaniona mimi katili kama Osama.
Kwa mwanaume nikatie. Si nilikwambia nitakupa hela ulikataa lakini.
Ah, kwa hiyo unaona kama mimi ndio unaniona mimi katili sana. Sasa ukitaka mimi sasa nikufanyie ile ukatili sasa ndo ndalifanya. Au nikaite wajumbe sasa ndo tukafukua lile limaiti lako niseme ni wewe umelifanya lile jambo.
Kwa ndo fimbo ya kunipigia, si ndio?
Sio fimbo ya kupigia, maana kila ninapoanza kukuambia naona kama unielewi. Unajua mimi unanipagawisha sasa hivi. Mimi mwenyewe nikiamua sasa kufanya liunyama, maana nimetenda liubinadamu ila naonekana mnyama sasa. Ndio hivyo mimi ndafanya liunyama, ndaenda ndawachukua kule wajumbe sasa ndio ndawaleta sasa kwenye limaiti lako tukalifukue kule, niwaonyeshe kwa jambo ulilolifanya kama unaona ni sahihi sasa hivyo.
Kwa hiyo ndo kiao ndo fimbo ya kunichapia mimi.
Sio lifimbo, kwa sababu wewe mwenyewe unashindwa kuforget. Yaani unanifanya mimi nionekane sasa kama sio binadamu. Kila nikutana na wewe unaninyong'onyesha, yaani naanza kuishi bila amani kwa jambo ambalo nimelitenda limsaada kwa ajili ya wewe umenipa tu kinyama chako ndio unanilaumu wewe.
Ila una roho mbaya wewe. Una roho mbaya. Kwa hiyo unaona hiyo ndo fimbo ya kunichapia kila masaa unanielezea tu.
Umefanyaga nini? Nauliza kipenzi, ndo umefanyaga nini? Ndo ulichofanya ndo sawa? Ni kweli hujapanga kuniua, na kwa nini unizike? Sawa, haukupanga kuniua, kwa nini unizike pasipo mama yangu kujua wapi niko Peti? Mama yangu yuko anataka kujua wapi kijana wake liko. Anasema Peti, Peti yupo wapi? Anajua niko salama. Na licha ya hivyo, ndio umeamua kunizika kabisa na ukashirikiana katika nyumba yangu, sehemu ambayo nilikuwa ninapumzikia mimi na kupata utamu wangu, ndio umeamua umpe mtu kabisa na mumuamue kunizika. Peti, ndo nimekukoseaga nini Peti? Ndo mbio zako, ndo unakimbia kwa spidi nyingi sana, ndo unakwenda wapi?
Ndo unakimbia, ndo hakunaga kufika. Haipo kufika kabisa Peti, haipo. Peti ni mtu mubaya sana wewe. Ndo unaweza kukimbia mbio nyingi sana, ndo mahali unapokwenda hauwezi ukafika. Peti, niyo nimekoseaga nini? Ndo nimefanyaga nini? Ndo mama yangu ndo yuko analia sasa, ndo yuko huko, yuko na mawazo, ndo anajua mtoto wake niko na yuko huko mjini, anajua mtoto wake ndo yuko huko anatomboka, yuko na amani. Kumbe ndo sinaga kutomboka, bali niko natomboka na maumivu. Peti, Peti ni mubaya sana. Usiku kucha ndo nimeomba unipe tamu yangu, ndo umeninyima tamu yangu. Anakuja kula muuza sumu ya panya. Ah, ndo inaumiza moyo. Usiku kucha ndo ninasema mama, nipe tamu, nipe tamu. Ah, tamu yangu amekula muuza sumu ya panya, na ndio iliyokuja kunizika. Mimi naenda, nimekuja kwa upendo sana. Kamwambie mama yangu, mwambie mama yangu, mwambie mama, mtoto wako ndo tumezika, apate kujua niko wapi. Tamu yangu ndo imenizika leo, tamu yangu ndo imepata kunizika. Mimi naenda. Muuza sumu ya panya ndo amekulaga tamu yangu, tamu ambayo usiku mzima tumegombana. Ndo ninakwambia niko na hamu na wewe, nipatie mwili. Ndo hujapata kunipa mwili wako, ndo ukaniua kwa bahati mbaya na kudhilisha kabisa. Ile ile tamu anakuja kula muuza sumu ya panya, ndo inaumiza moyo, inatonesha moyo, ndo moyo uko natomboka na maumivu. Mwanamke mubaya sana wewe. Na licha ya hivyo mwanamke, kinachoniumiza ni ile tamu yangu, tamu iliyotufanya usiku mzima tupate kugombana, tamu iliyofanya kila muda mimi na wewe tunapata kulia. Ndio umeamua upatie kumuuzia muuza sumu ya panya. Hiyo hiyo tamu ambayo nimeililia usiku kucha, nipatie, nipatie, imeleta vita tafarani, kesi kubwa sana imetokea. Ndio hiyo hiyo tamu, mtu unakuja anakula hiyo hiyo tamu ndo ananizika. Binadamu ndo mbaya sana. Muuza sumu ya panya naye ndo mubaya. Ndo naenda, ndo naenda, ndo naenda. Lakini mwambie mama yangu wapi nilipo, mwambie mama wapi nilipo, mwambie mama wapi nilipo. Huku chini ndo natomboka na maumivu. Mama jipe ti wapi nilipo, mwambie mama yangu wapi nilipo. Mimi ndo nakwenda. Muuza sumu mbaya amekula tamu. Peti, ni bahati mbaya tu ndo imetokea mpaka mimi nimekufa. Si kana kwamba ndo alipanga mimi nife, hakupanga. Lakini umetumia misisimuko ya mwili wako, ukatumia wanaume wako na kumtishia ili uweze ndo ule nyama yake. Peti, hayo umekula nyama, naweza tukasema umefaidika sana kwa kula nyama yake, umefaidika Peti. Na vipi mama yangu muzazi? Ndo mama amekaa nyumbani huko, ndo anajua mtoto wake niko mjini, ndo natafuta. Kumbe Peti umenizika Peti. Muuza sumu mubaya sana Peti, mubaya sana wewe. Ndo mama Peri anasemaga Peri yuko huko mjini, ndo yuko bado anaomba kwa kuwa na matumaini mtoto yake iko mjini, ndo yuko kupambana, ndo yuko anatomboka na lingala, ndo yupo kuimba huko anapigana. Kumbe mtu mmoja mubaya sana, kwa nyama nyama tu kanyama, ndo ameamua kumudanganya mwanamke na kumrubuni na kisha kunizika. Hakuna mama, hakuna baba, hakuna kaka ambaye anajua wapi nilipo. Peti, nenda, nenda Peti, sitarudi kwa upendo. Jose Chameleone ndo akaimbaga sina valuvalu, alimaanisha ndo anaga wasiwasi. Na we Peti ulikuwa hauna wasiwasi wa kujua mama yangu atawazaga nini. Una wasiwasi Peti, una valuvalu Peti, ndo unaga wasiwasi, ndo nakwenda, ndo nitakaporudi Peti, muuza sumu ndo mubaya tamu kisa katamu ndo naamua kufanya maamuzi maajabu. Haukuwaza mama yake atajisikia nini, hukuwaza yule aliyobebaka tumboni miezi 9, amelea kwa uchungu, akazaa kwa uchungu, Amebeba mimba kwa uchungu, haukuwaza hiyo. Dakika moja, kasekunde kamoja kamefanya uchukue maamuzi mabaya sana Peti. Mwanamume mubaya sana Peti. Ndio nakwenda. Ninakwambia ukawaambie Peti, ukaseme, ukawaambie mama yangu wapi nilipo. Ndio nikirudi nitakuwa sina valuvalu, nitakuwa sina valuvalu, nitakuwa sina valuvalu.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda.
Nimekutafuta sana dada, na lengo langu la kukutafuta, nimeota mandoto ambayo siyaelewi elewi. Yaani nimeota mandoto hayo ya ajabu sana, alafu kwenye hayo mandoto yanahusiana na lile tukio ambalo tumelifanya. Ndio maana nikasema nikuite, ni sijui ni nini ambacho tufanye hapo sasa, kwa sababu nimeota lindoto libaya sana, alafu lindoto lenyewe linajirudia rudia kila mara kwa mara mpaka linaninyima usingizi. Ndio maana nikaona nikutafute. Nimekutafuta kweli muda mrefu sana sijakupata. Ndio juzi nimeenda pale saluni pale, nilikuona unashindaga pale, wamesema haupo. Juzi ndio nimekutana na Lijuzi, ndio limeniambia unakopatikana, ndio maana nimekukuta.
Hiyo ndoto inaeleza nini?
Yaani hilo ndoto ninavyokumbuka kumbuka, japo kuna matukio mpaka niunganishe unganishe, ila kikubwa ambacho nakikumbuka ni kwamba nimeota mimi na wewe tunabishana sana kuhusu lile swala ambalo lilitokea mimi na wewe. Katika mabishano na mazungumzo yetu mimi na wewe, nikaona ametokea yule mume wako kwa mbele pale, wote tukasambaratika. Alafu mimi katika kukimbia kimbia tena nikakutana naye mbele. Ndo hapo nikaanza kujiuliza, alafu kama lindoto linajirudia rudia hivi, kwa kweli mimi hapa limenitisha. Naona bora nikutafute sasa ndo nikueleze hivyo.
Wewe hivi unajua hiyo ndoto uliyoota yaani niliota hivyo hivyo. Yaani naona kama movie mwenzangu. Yaani hivyo hivyo.
Hili shida sasa, kama mimi lindoto ambalo nimeliota linafanana na wewe, basi kuna lijambo hapa. Na tukizembea tu hapa kuna likitu litaenda kuwapeni hapa hapo, hapo ndo itakuwa ni shida sasa kwetu sasa hivyo.
Sasa unajua mimi nakuaminia sana. Hebu tunafanya nini sasa kwenye hili swala, kwa sababu mwenzako mimi hapa sielewi, kichwa kinafanya kuniuma, mimi sielewi chochote. Yaani
Sikia sasa. Ngoja hapa tutalifanya lijambo. Japo mimi nilimapya, lakini kwenye mambo haya usipokaa sawa unajikuta umeenda. Kikweli mimi kuna limganga huko nilimpelekaga rafiki yangu, ila mimi sijaienda. Ila rafiki yangu alivyonihakikishia anasema ni la ukweli. Sasa hapo inabidi tufaiti, yani hata kama ni kesho tuende tu, maana hili jambo limeshakuwa lizito, maana mimi kitanda kishakuwa kule cha moto sasa hivyo. Bora tukalitatue kabisa hilo lijambo sasa hivyo. Kwa hiyo sasa sikiliza. Kesho mapema asubuhi inabidi tuibuke. Yaani mapema tu inabidi tuondoke. Yaani kama kuna lijambo lolote tulifute.
Sawa basi tutaenda.
Ndio kesho sasa hapa tukutane kesho. Mimi ndo yaani kesho mapema tu inatakiwa tuende kule.
Basi sawa.
Ndio hivyo tulichangamkie lijambo hilo sasa.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi
Wewe mchawi loga leo, mchawi loga leo, wamelala uchi yao, mchawi loga leo, mchawi loga leo.
Madi ya ex yao mchawi loga leo, baba watoto huyo mchawi loga leo, wale wadaga jamani mchawi loga leo, wasiokupenda mchawi loga leo, mchawi loga leo, oh, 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 mchawi loga leo, mchawi loga leo, mchawi loga leo, mchawi loga leo, oh, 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 mchawi loga leo, oh, mchawi loga leo, mchawi loga leo, oh, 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 mchawi loga leo, oh, mchawi loga leo, mchawi loga leo, sogea, mchawi loga leo, kaa chini, mchawi loga leo, mchawi loga leo, mchawi loga, piga makofi, twende,
Mchawi loga leo. Mchawi loga leo. Mchawi loga leo.
Itikia. Mchawi loga leo, mchawi loga leo.
Jailoga leo.
Karibuni ndugu zangu.
Asante. Sasa hivyo mtaalamu.
Mimi ndo mganga Shedrima. Sasa kawaida yetu sisi hatuulizi matatizo ya mtu. Ngoja tuwaite wazee wenyewe. Nadhani mtasikia na mtaelezea shida zenu na zitaisha. Sawa? Piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Wakulu, wakulu, wakulu. Vijana wako wamekuja kwako. Au sio kitu juu yenu. Tunaomba muwasaidie. Tunajua nyinyi ndo wakubwa, nyinyi ndo mizimu, nyinyi ndo wazee na nyinyi ndo kila kitu. Tunawaomba, tunawaomba, chonde chonde, chonde chonde. Yes!
Habari yako mwanadamu, nipe mkono mwanadamu. Habari yako, habari yako mwanadamu.
Salama.
Naona mmetuita sawa sawa, tunaona kuna matatizo sawa sawa
Sawa sawa hivyo. Kweli mganga hivyo.
sawa sawa.
Sawa sawa.
Manake sisi tunaona kabla yenu sawa sawa, manake nyinyi muna macho mawili sawa sawa, maono yenu bado madogo sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ngoja tuangalie nini tatizo sawa sawa.
Sawa sawa.
Matatizo ni makubwa mliokuwa nayo sawa. Wewe umemuua mume wako sawa sawa sawa, na yule mliomuua wewe ndo umeshirikiana kwenda kumfukia na huyu sawa. Sasa kile mlichokifukia pale ndicho kinachowasumbua sawa
Sawa, tusaidie mtaalamu sasa hapo.
sawa. Na wewe una kiumbe cha huyu sawa sawa,
Mganga, kiumbe gani unachokiongelea wewe?
namaanisha una ujauzito wa huyu.
Ujauzito?
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda,